Mheshimiwa Bulaya, bunge linakwenda kwa utaratibu. Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea.
Ikiwa
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu anayoteseka nayo mke wangu, ona maumivu ya watoto wangu wanavyolia kwa kunihurumia, kwa kuhangaika jinsi ya kuniokoa. Wanahangaika Mungu, mbona nimegeuka kwa mateso kwa watu wangu, mbona nimegeuka kwa mateso, mbona nimegeuka kwa kilio, mbona nimegeuka kwa huzuni.
Ikiwa bungeni ndio kuna utaratibu wake na kila mahali pana utaratibu wake, ila neno lililotutisha ni hilo la utapotea.
Ndio. Utapotea, we bado mdogo.
We bado mdogo. Mimi hapa mimi nimetetemeka kwa sababu yani yamenikuta.
Mama, mimi siongei. Ni bado mdogo mama, utapotea.
Mimi yamenikuta, alafu kusikia neno hilo bado mdogo utapotea, sijajua ni kwamba atapotea ni kicheo, atapotea kwa namna gani, ila sisi tulikuwa tunazungumza tu kwamba atapotea yani kwa namna gani. Bungeni ndio kuna utaratibu wake na kila mahali pana utaratibu wake, ila neno lililotutisha ni hilo la utapotea.
Ndio. Utapotea, we bado mdogo.
We bado mdogo. Mimi hapa mimi nimetetemeka kwa sababu yani yamenikuta.
Mama, mimi siongei. Ni bado mdogo mama, utapotea.
Mimi yamenikuta, alafu kusikia neno hilo bado mdogo utapotea, sijajua ni kwamba atapotea ni kicheo, atapotea kwa namna gani, ila sisi tulikuwa tunazungumza tu kwamba atapotea yani kwa namna gani.
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu
Bulaya, bunge linakwenda kwa utaratibu. Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea.
Ikiwa bungeni ndio kuna utaratibu wake na kila mahali pana utaratibu wake, ila neno lililotutisha ni hilo la utapotea.
Ndio. Utapotea, we bado mdogo.
Wewe bado mdogo. Mimi hapa ni mimi nimetetemeka kwa sababu yani yamenikuta.
Mama, mimi siongei, sijui. Mi bado mdogo mama, utapotea.
Mimi yamenikuta, alafu kusikia neno hilo bado mdogo utapotea, sijajua ni kwamba atapotea ni kicheo, atapotea kwa namna gani, ila sisi tulikuwa tunazungumza tu kwamba atapotea yani kwa namna gani.
Mimi siongei mama.